Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu Adam na mama yetu Hawa, kisha akawaleta ulimwenguni, anatuhadithia tukio lililotokea ambalo linaambiwa ndo la mwanzo lililoasisi na kuelekeza mwanadamu anapokufa mwili wake unatakiwa uhifadhiwe au ustiriwe namna gani. Ni kwenye kisa cha watoto wawili wa Nabii Adam, mmoja alipomuua mwenziwe akawa hajui namna ya kustiri mwili wa ndugu yake. Mwenyezi Mungu anatuhadithia ilivyokuwa ndani ya Qur'ani kwa kutuambia, fabaatha Allahu ghuraban, akapelekwa ndege yule kunguru, yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, ili amfundishe yule alivyokuwa akifukua kwenye ardhi kumfukia ndege mwenziwe, amfundishe huyu mwanadamu vipi atastiri mwili wa ndugu yake. Kuanzia pale utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu wa sisi wanadamu, mwanadamu anapokufa ni kuzikwa katika kaburi, na kaburi ni shimo linalotumika kuhifadhi mwili wa mwanadamu pale anapokufa au mabaki yake. Kwenye sheria tumeambiwa si shimo tu, lakini lina kipimo maalum. Ukamilifu wake ni kiasi cha kusimama mtu na kunyoosha mikono. Hilo ndio kaburi. Na utaratibu huu wa kutiwa kwenye kaburi mwanadamu unasemwa pia ni moja mwa takrima ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu. Sio sawa na wanyama na viumbe wengine kwamba akifa anaweza kutupwa tu popote pale. Na takrima hii Mwenyezi Mungu akaisema kwenye Qur'ani anapoeleza pale aliposema thumma amatahu fa aqbaraha, kwamba kisha mwanadamu huyu baada ya muda fulani kuishi ulimwenguni, Mwenyezi Mungu huchukua ule uhai wake. Uhai ukichukuliwa, kajaalia kuwa kuna kaburi anawekwa mwili wake kustiriwa, ikiwa ni sehemu ya takrima. Kwenye kaburi kuna maisha, maisha ambayo Mwenyezi Mungu anatufunza tujue hilo ili tujiandae. Na neno kaburi au makaburi limetajwa mara moja tu katika Qur'an, pale Mwenyezi Mungu aliposema baada ya bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabira. Na pahala alipolitaja ni pale ambapo ameanza kwa kusema kupumbazika kwenu kwa ajili ya mali na watoto. Mnapumbaa kwenye kutafuta mali, kujifaharisha kwa mimi nina mali nyingi kuliko fulani, mimi nina watoto wengi kuliko fulani, mimi nimemzidi fulani kwa cheo hiki, kwa elimu hii. Mnashughulika na mambo hayo hata zurtumul maqabir, mpaka mnaingia kwenye makaburi, mnazikwa, mnakufa. Hakuna kheri mlioshughulika nayo. Mlishughulika na kutafuta mali, kujifaharisha na mali, watoto na mambo mengine. Hapo ndipo pametajwa makaburi. Wanazuoni wakatuambia kuunganishwa haya maana yake ni sisi tutambue nafasi ya kaburi kwetu, Tutambue maisha ya kaburini kuwa yanategemea zaidi hapo ulimwenguni tuliishije. Kwa hivyo kaburi mbali ya kuwa shimo tu ambao mwili wa mwanadamu unahifadhiwa kwa ajili ya kulinda harufu ya mwili ule ukiharibika isitoke nje, na kulinda mwili ule shimo liwe urefu ule ili wanyama wakali wasifukue, lakini pia kaburi ni kiwanja katika viwanja vya pepo au shimo katika mashimo ya moto, kutegemea maisha yako kabla ya kaburini uliishije. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaburi ni shimo ambalo ni maalum, si sawa na mashimo mengine, kwa ajili ya kuhifadhi mwili wa mwanadamu au mabaki yake pale anapokufa, na kuhifadhi mwili ukibadilika harufu ile isitapakae na kuenea, na kuhifadhi kiwiliwili kile kisije kikawa kimetupwa kinagaragara na kuliwa na wanyama, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani Adam, amemtukuza, amewatukuza watoto wa Adam. Kaburini kuna maisha, na cha mwanzo kabisa mtu anapokufa na kuingizwa kaburini, anachokutana nacho ni kile kinachoitwa dhammatul qabri, kaburi kumbana yule aliyotiwa kaburini. Na hatua hii ndio hatua anayopitia kila mwanadamu anapoingizwa kaburini, mpaka tukaambiwa kwamba lau ardhi ingekuwa inaweza kuacha kumbana yoyote, basi angesalimika kubanwa na ardhi Saad ibn Muadh, sahaba mkubwa ambaye kufa kwake kuna matukio makubwa yalitokea, lakini bado alipoingizwa kaburini ardhi ilimbana. Kama wanazuoni wanapotofautisha, kaburini kuna fitnatul qabri na kuna adhabul qabri. Kuna fitna, mitihani ya kwenye kaburi, halafu kuna adhabu za kaburi. Miongoni mwa mitihani pia ni maswali ya Munkar na Nakir. Hiyo ni mitihani kila mmoja atapitia, lakini mbali ya adhabu za kaburi. Kwa hivyo ardhi kumbana maiti anapoingia mwanzo kabisa, hilo linawakuta watu wema na watu waovu. Tofauti yake ndo muhimu. Watu wema kule kubanwa kwao kunakuwa hakuna maumivu ya namna yoyote, na ni kwa muda, kisha hali ile inaondoka. Wale waliokuwa waasi, kubanwa kule kunakuwa ni kubanwa kukali mno. Kwa hivyo maadamu tuko hai, hatujaingia kwenye kaburi, tunayo nafasi ya kubadilisha kubanwa kwetu, tukizingatia maneno ya mmoja wa masahaba. Aliwaambia aliyokuwa nao maneno haya: Ubudu llaha kaannakum tarawnahu, muabuduni Mwenyezi Mungu kama vile mnamuona. Wa'uddu anfusakum minal mauta, na zihesabuni nafsi zenu kama ni tayari katika wale waliokwisha kufa. Wa'lamu, najueni, anna qalilan yughnikum, kile kidogo kinachowatosha cha halali, khairun min kathirin yulhikum, ni bora zaidi kuliko kingi kitakachowapumbaza kikawatoa katika kumtii Mwenyezi Mungu. Wa'lamu, najueni, anna albirra la yabla, kwamba wema hauozi. Wa anna alithma la yunsa, na dhambi haisahauliki. Maadamu hujatubia usitarajie itapotea, itayeyuka tu. Tukibeba maneno haya tukaishi nayo, yatatusaidia kwenye fitna za kaburini, kwenye kubanwa na ardhi na kwenye maswali ya Munkar na Nakir. Tusipobeba mafundisho haya tukaingia kwenye wale walioambiwa alhaakumut takathur, mmeshughulishwa nyinyi na mali na watoto na vitu vingine katika dunia kujifaharisha navyo, hata zurtumul makabira, mpaka mnaingia makaburini, itakuwa ni hasara juu yetu, kwa sababu kwenye mwili wa mwanadamu vitu vyote huwa vinazeeka na kuchoka, isipokuwa mambo mawili. Tunaambiwa maneno haya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, yahramu ibnu adama, mwanadamu anazeeka, watashibu minhu ithnatani, lakini vitu viwili badala ya kuzeeka huwa vinazidi kuwa kwenye ujana. Alhirsu ala almali, pupa ya kupenda mali na kukusanya, walhirsu ala alumur, na pupa ya kuona bado unataka upewe umri mrefu uendelee kuishi. Hata akiwa mzee, kama hakuzingatia mafundisho yale, ataona yeye anajitafutia jina mzee kijana, pupa ya kutaka umri uendelee. Kaburi ni shimo ambalo ndani ya shimo lile si sawa na mashimo mengine, ni shimo linalohifadhiwa mwili wa mwanadamu au mabaki yake. Kaburi ni kiwanja katika viwanja vya pepo au shimo katika mashimo ya moto. Cha mwanzo kabisa anachokutana nacho mtu anapoingizwa kaburini ni kile kinachoitwa dhammatul qabri. Kaburi linambana yule maiti. Kubanwa kule kukoje, hali yake itakuwaje, inategemea hapo ulimwenguni uliishije. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشرة بشرين بالجنة وأزواج نبيك عمي وسلطان ذوي الإخلاص والصفاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.